Kelele. Lakini kwa upande mwingine ukitazama, nadhani kati ya kitu ambacho kinaumiza sana kwenye mpira wetu sasa hivi ni waamuzi, ambapo kimsingi waamuzi wanazifahamu sheria 17 za soka, wanazijua vizuri sana, lakini shida ipo kwenye kung'amua hizo sheria. Manake kama wanashindwa kung'amua sheria 17 za soka, VAR yenyewe nayo inakuja kung'amua matukio yenye utata. Manake pale ambapo pana utata, mwamuzi anaenda kujiridhisha kwamba nilichoamua ni kile kile ambacho nimeamua ni sahihi ama sio sahihi kulingana na sheria zinavyosema. Manake kama refa anashindwa kuamua ama kung'amua tukio la penati, tukio la ambalo linastahili pengine kadi nyekundu ama kuotea,
Tukio la jana lile ambalo nilikuwa nilizungumzia.
Ehe, lile goli au sio goli. Sasa hapo kungekuwa na VAR, nadhani pale ingekuwa rahisi kwa sababu si mpira tu ule unaonekana, lakini kwenye matukio tata, matukio ambayo ya huwa yanagawa watu kama offside, penati au sio penati, kadi ya njano au nyekundu au sio kadi, hapo changamoto iko hapo. Unaona, tunaenda kupunguza kwa asilimia nyingi au tunapunguza kwa asilimia ndogo.
Wataalamu, kama tukiwa na wataalamu wazuri kwenye masuala ya VAR, tukapata watu ambao wanajua kutumia VAR na kuchambua zile sheria wakiwa katika VAR, na mawasiliano mazuri baina ya refari ambaye yupo katika VAR na refari ambaye atakuwa yuko katika pichi uwanjani, basi tutaweza kufanikisha hicho kitu kwa kiasi fulani, tutapunguza na asili na uhakika kwamba hatutopunguza hiyo, hatutoondoa hilo tatizo, lakini kwa kiasi fulani tutapunguza matatizo ya maamuzi.
Tutalipunguza kwa sababu ukitazama kwa mfano wenzetu Uingereza, baada ya kuona kwamba tatizo la maamuzi limekuwa zito hususan kupitia VAR, wameongeza bila shaka wameleta teknolojia nyingine ambayo teknolojia waliowahi ni ile ya kung'amua offside, si ndio? Ehe, ambayo hii inatumia sekunde chache zaidi, lakini naona kuna mambo pia walizungumza juzi, walipiga kura
Naam.
juu ya uwepo wa VAR.
Wa VAR.
Lakini kura nyingi zilipendekeza iendelee kuwepo ila iboreshwe kwa mantiki kwamba yale matatizo ambayo wanayaona sasa hivi, kwa mfano kucheleweshwa kwa matokeo, mwamuzi anaenda pale anakaa mpaka dakika nzima anaangalia, mwisho wa siku zinakuja kuongezwa dakika 10. Umeona, yaani mlikuwa mmeshinda kabisa, zinaongezwa dakika 10, alafu sasa unakuta lile tukio lilisababisha kadi nyekundu, timu yenu ikapungukiwa wachezaji.
Imechomolewa. Naam.
Sasa dakika zikaongezwa 10 kwa sababu mlichelewesha kwa ajili ya kuangalia. Na hapo inakuja inachomolewa goli, mambo yanakuwa mazito. Kwa hiyo wakashauri kwamba basi iboreshwe, iwe inatumia muda mfupi na vitu kama hivyo. Sasa bila shaka na sisi watakuwa wanalitazama hilo kwamba kama wanaleta VAR, yes, ni jambo zuri kweli kweli, lakini wailete ile ambayo tayari imeshaboreshwa, yaani iliyoboreshwa kabisa.
Ni bora, ni bora. Na bila kusahau TFF kama wanaweza kutusikia wapitishe semina mapema, hasa kwa marefari. Zimekuwa zinafanyika mara nyingi sana semina za marefari, lakini hasa kwenye swala la VAR haya masomo, achana na semina za CAF zitakazokuja, TFF kama TFF zitoe hizi semina mapema, tuwe na watu wengi, kwa sababu unajua mechi ni nyingi, viwanja ni vingi, kwa hiyo hawa wataalamu wa VAR na wenyewe wawe wengi.
Wawe wengi. Ya, na nadhani ni utahitajika uwekezaji pia mwingine mkubwa kwa sababu VAR kuwekeza kwenye uwanja mmoja inakula milioni za kutosha kwenye mechi moja. Kwa mantiki hiyo wanahitajika wataalamu, wanahitajika uwekezaji mwingi ukijumuisha na hivyo vifaa. Sasa bila shaka hili linawezekana, serikali yetu imeshafungua mlango, kwa hiyo tusubirie mambo yatakavyoenda kuwa.